Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mmoja kati ya shemeji yetu ambaye yupo na Mr. Mwanya katika shughuli hii. Ni kwamba mmoja katika watu ambao bwana ndio
Kusema au ni nani? Vipi?
Poa mzima?
Poa.
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Mtoto?
Naitwa Papogala.
Yes. Lakini tumeshangaa kukuona kwenye red carpet, lakini Mr. Mwanya muda mfupi alituambia shemeji yenu yupo saluni.
I'm not the one. Sio mimi.
Naona umefika sasa kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Big up sana.
Thank you.
Wewe ndo Mrs.
Mwanya.
All right. Tumemalizia mwenyewe jamani.
Yeah.
Vipi ilikuwa vipi kuweza Mr. Mwanya kuweza kuconvince wewe kuingia naye kwenye relationship?
The way alivyo. Unajua mtu unaenda yani huangalii hela, huangalii nini. Unaenda na moyo wako wenyewe umetaka, mmeshaelewana, mapenzi sio pesa. Unaangalia tu moyo wake, kama yeye amekupenda basi na unampenda. It's fine.
Kipi ambacho wewe kilikusukuma kuingia kwenye mahusiano na Mr. Mwanya?
Roho yake,
Ulimpendea nini?
tabia yake, the way, yani hajajiweka ile kwenye anampenda sana mtu, yani kuna matani kwenye mapenzi. Yani hajaweka mapenzi sana mbele, lakini kaeka ile utani. So mtu unakuwa unakaa naye simple, uko free kumwambia chochote, nilimpendea hicho.
Tupe the first character ambayo unai appreciate kwa Mr. Mwanya.
Oh, hey, sasa hapo kwangu. Hamna. Mimi nilimpenda the way alivyo.
zungumza tofauti sana kwa Mr. Mwanya. Kwa wewe, what special ambacho unakiona kwa Mr. Mwanya watu wengi hawakijui?
Hey, nothing.
Ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Mr. Mwanya. Kitu gani ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Mr. Mwanya? Ni mtu aina gani?
Ni mtu mwema, yani hana shida, ni ile kuringa, hawezi akaringia mtu. Yani mimi nimempenda alivyo, haringi, hana tabia mbaya, anapenda kusaidia watu. Yeah.
Mnaishi na Mr. Mwanya pamoja au kila mtu anaishi kivyake?
No, kila mtu anaishi kivyake. Ndio. Lakini nikijisikia naenda kwake, it's fine. Hata leo mchana nilikuwa naye, nimeshinda naye.
Content gani ya Mr. Mwanya ambao unaikubali? Content zake ambazo top content ambazo unazipenda, best content za Mr. Mwanya ambazo anazifanya. Content gani ambayo unaikubali zaidi ambayo ushawahi kuitazama kwa kutoka kwake, ushawahi kufanya?
Kama
Content ambazo anafanya mitandao ya kijamii.
nyimbo zake.
Yani zile content, zile video ambazo anatengeneza mtandaoni, ni video gani ambayo unaikubali zaidi kwa kuifanya kwa Mr. Mwanya?
Madako yako.
Kwa nini madako yako?
Because it's too funny, nimeipenda yani ilivyo yani.
Ulikuwa una uhakika kabisa hapa ex kashachika?
Yeah, 100% nilikuwa na uhakika.
Kwa kipindi unaingia kwenye penzi bado ulikuwa unawaza, bado ulikuwa hujaa kwenye straight.
Yeah, nilikuwa bado, of course huwezi ukavamia tu ukaenda mara moja, no.
Lakini day of the end Mr. Mwanya kaachia ngoma ya madako yako, imekuwa kitu ambacho kimekuappreciate kuingia kwenye moyo wake mazima.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tuseme madako yako ndio imekuingiza kwenye moyo wa Mr. Mwanya zaidi.
Yeah, ni the way anamponda ex wake, mtu unaweza ukaamini kweli hapa hana mtu.
Lakini Mr. Mwanya mbona ametuambia sio kweli, wewe unatuambia kweli?
Kweli.
Yeah. Huyo ex mbona hajawahi kutokea hadharani kama ulivyoanikwa sasa hivi?
Sijajua, inaendana na mtu labda kanipenda sana. Na mimi nimejiamini.
Day of the end wewe huwezi kutokea ukawa ex?
Inaweza ikatokea lakini sidhani kwa sasa, sidhani. Lakini itatokea ndio, lakini Mungu atuepushe.
Okay.
Yeah.
Lakini unaonekana kama shombe shombe fulani hivi. Hem, tupe kabila lako kidogo. Unajua Mr. Mwanya kuna aina za makabila anazozipenda eh?
Mimi nimechanganya. Of course babangu ni Mhindi, mamangu ni Mwarabu.
We, usiniambie.
Yeah.
Mr. Mwanya akaamua aende huko.
Ndio.
Mashallah. Ila umependeza.
Ukizungumza habari za ndoa zipo au story zingine? Hamna story za ndoa, tutegemee
Subirini harusi.
Harusi itakuwa lini?
Inshallah 2024.
20?
24.
Uhakika?
Inshallah.
Tukae attention kula ubwabwa.
Ndio.
mwanzoni mwa mwaka, katikati ya mwaka au mwishoni?
Katikati.
Katikati.
Mr. Mwanya anaweka jiko ndani official wife material.
Yeah. Yeah.
Una sifa zipi ambazo za kuwa wife material wewe kama wewe? Mr. Mwanya tunaona anapika sana peke yake, analalamika.
Hapana, hata leo nimempikia mimi.
Umepika chakula gani?
Nimepika vingi. Of course aliagiza chips, lakini mimi niliamua kufanya bites kwa sababu tulikuwa tuna wageni wadogo wadogo pale nyumbani. So nilifanya spring rolls, nilifanya cutlets, nikafanya pia na sambusa.
Okay.
Kazi za nyumbani unafanya?
Nafanya ndio, of course. Kwa nini sifanye?
Kumwosha mumeo miguu?
Nafanya.
Big up sana kwa time yako.
Aje hii moyoni kabisa unaionaje ukiangalia zile vichekesho anavyotengeneza?
Mimi naona it's fine cause zinaenda na zitakuja kumletea vitu vikubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikamkataza. Ni kitu ambacho yani ni future itakuja kutusaidia wote wawili mbeleni.
Lakini ukitazama unakuta labda anasema labda tabia zingine, unajua kibinadamu kila mtu ana tabia zake. Unakuta tabia zingine labda anakugusa wewe, unajua haya mambo ni ya ndani. Lakini wewe kawaida unajisikiaje?
Najisikia it's fine.
Umewahi kujaribu kumwambia da, hiki ulichokifanya kwa kweli leo umenigusa, unajaribu kumueleza na anapokea?
Nimekipokea vizuri.
Unakumbuka umewahi kumueleza afu kukawa na reaction yoyote labda akajibu vyovyote?
Hapana.
Kikawaida wewe ni mtaalamu wa nini? Wewe unajishughulikia na nini?
Ku bake cake. Mimi ni mpishi wa keki.
Keki. Okay, asante.
Yeah, tuko na mtazamaji, ni usiku wa Mr. Mwanya, mmoja kati ya comedian ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika soko la makomedian Tanzania, ambaye hivi sasa ana jambo lake hapa katika moja kati ya shughuli bwana. Bwana Mr. Mwanya leo
Na hii ndo ile siku ambayo tunaenda kumtambua mwanaume mwenye mwanya wake Tanzania nzima anayeongoza kwa uzuri, na leo ndo siku yake ya kuzaliwa bwana. Mambo vipi Mr. Mwanya?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tumekuona peke yako vipi?
Ah, mtu nafikiri masuala ya makeup, unajua wanawake tena, kujiandaa.
Kwa lazima tumuone.
Alafu mbona anajulikana? Mtamuona anyway, watu ambao Eh?
julikana Mwanya, watu hawamjui. Watu hawamjui Mwanya.
Hamna, mtamuona, watu ambao hamumjui mtamuona. Sio mambo ya kuficha tena haya.
Ila Mwanya leo amewaka kinyamwezi fulani, hatujawahi kumzoea kwenye hizo pigo za suti. Imekaa vipi?
Ah, ni kutafuta utofauti. Najua tu kabisa aina ya tukio langu la leo watu watadrive sana kodi za ki fashion. Kwa hiyo mimi nimeamua niwe tofauti. Kwa maana nimeamua kuwa na fashion hapa.
Siku leo inamaanisha nini kwako?
Ah, binafsi hii ni siku ambayo ina kumbukizi kali sana. Lakini pia pamoja na kumbukizi hiyo ni kutokana na maisha ya kileo. Maisha ya kileo yamejawa na changamoto nyingi sana. Mambo ni mengi sana, magonjwa, ajali, mafuriko, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo unavyopata zawadi ya kuwa hai, kuwa na nafasi basi ya kugonga cheers na kushukuru pia kwa Mungu. Kwa ndio maana nimejiona ni mwenye bahati na isitoshe nimepitia vitu vingi amini mwaka huu na miaka iliyopita. Kwa hiyo nimeona nina kila sababu ya kufurahia.
Mwanya umekuwa
Mwanya bado tunajiuliza anaenda kutimiza miaka mingapi siku ya leo?
Miaka yangu ambayo naenda kutimiza siku ya leo ni wazungu wanasema 20 something. 20 something.
Something imekaa vipi?
Yani tukishasema tarakimu halisi kuna vitu vitapungua. Kwa hiyo naombeni tu mnistiri kwenye ni 20 something.
Mwanya watoto kujua kazi ambayo umezifanya kwa muda huu ambao umeperform kwa miaka hivi karibuni, ni kiasi gani imekupeleka kwa kiwango gani katika tasnia yako ama career yako ya uchekeshaji?
Namshukuru Mungu nimekuwa mwenye bahati sana. Kila ninaloligusa linaenda sana. Though najituma, though nakuwa mbunifu kwa nyakati tofauti, ila niseme tu ni mwenye bahati. Na watu ambao mfahamu mimi naitwa Good Luck, ujue. Good Luck maana yake bahati nzuri. Kwa hiyo na appreciate sehemu ambayo nipo, namshukuru Mungu, lakini tunapoelekea mimi ndo nasemaga ndo pazuri zaidi kwa sababu silali na kila siku natafuta wazo jipya la kuja kuboresha kazi yangu.
Watu wengine walikufahamu katika content za michezo, kwa maana kuwa shabiki wa Young Africans imekupeleka kwa namna fulani hivi. Lakini pia watu wanataka kujua pia nyimbo ile ya madako yako imekupeleka kwa kiwango gani sana mpaka hivi sasa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa siku kama ya leo.
Ni katika content, ujue content kila content inakuletea watu wa aina yake. Unavyogusa mpira, mashabiki wa mpira pia wao pia wana muda wa kuwa na furaha. Kwa hiyo lazima watakufuatilia. Kwa hiyo ni wewe content creator au mchekeshaji kuwa na hilo jicho la kuona kwamba sehemu gani wanataka kitu gani. Pia hata nyimbo yangu, mimi nyimbo yangu naitoa, I mean nilikopo nimemlenga ex wangu kulipiza kisasi. Kwa bahati nzuri watu wana ma ex wengi sana na wana vitu vyao vya moyoni, kwa wakaona wapite na ma ex zao kupitia jambo langu. Imekuwa faida kwangu pia.
Kwa mtu anataka kujua hivi ile kwenye katika huu ulimwengu, ile kwenye katika ile ndugu yangu ulitoaga wapi ile?
Hiyo pia ni kwenye kutafuta misemo. Unajua sisi comedian tumekuwa tuna kawaida ya kutafuta misemo. Comedian wenzangu pia kama kina Kago, kina Ndaro wamefanya vizuri kwenye misemo. Kwa hiyo mimi pia nimekuwa nina kila sababu ya kuweka baadhi ya misemo. Hiyo kwenye katika hiyo ikae hivyo tu na inavutia sana kwenye Shubamiti ni mtu yoyote ambaye anabadilika badilika.
Shubamiti.
Leo anaweza akasema yes, iko hivyo.
Okay, baada ya Mr. Mwanya kuachia ngoma ya X Madako yako, tungetegemea back to back Mr. Mwanya akiendelea kuachia track nyingine?
Yes, kwa nyakati tofauti pia ninategemea kutoa mziki mwingine. Though kichwa kinauma kwa sababu mziki ambao nimeutoa sikutegemea kama ungeweza kupop kwa kiwango kile. Ila promise, ni nafikiri ni mwaka huu tunaenda kufunga na kibao kimoja kikali sana. Yaani hiyo Mario sijui Diamond sijui Harmonize, yani lazima atulie kwanza.
Okay.
Na nishawaambia kama wana nyimbo zao wazitoe kabisa kabisa. Mi kuna nyimbo moja hivi nikiitoa hiyo basi ndo tena swala la muziki ninakuwa tayari na lenyewe nimeliteka tena.
Kwa hiyo tuwe tayari kula yani.
Kwani tayari kula muziki mzuri mwishoni mwa mwaka huu.
Collaboration imekaa vipi kwa upande wa Mr. Mwanya kwenye masuala mazima ya industry ya muziki?
Kuhusu collaboration nimefikiria lakini sijafikiria ndani. Yes, nimewaza collaboration na wasanii wanaofanya vizuri sana nje, South Africa lakini pia Nigeria. Na
Kwa Tanzania hujaona mpaka umeenda kote huko.
nisikilize vizuri. Collaboration yangu nimefocus sana South na Nigeria. Kwa sasa hivi collaboration yangu ya kwanza ndio itaenda hapo. Lakini kwa tunapoelekea ndo nitafikiria pia kufanya na wasanii wenzangu wa Tanzania.
Ikitokea lebo yoyote ya muziki sasa hivi imeamua kumsaini Mr. Mwanya, Mr. Mwanya uko tayari?
Hapana, siko tayari kusainiwa na lebo ya muziki. Lebo za muziki bwana, mambo yanakuwa ni mengi sana. Mimi comedian, complete comedian, lakini swala la muziki naligusa kwa 25%, na hapo ni kwa kuwaburudisha mashabiki zangu.
Mwanya, nataka kujua content tatu ambazo umezifanya leo ni siku ya kuzaliwa, nataka kujua content tatu ambazo best kwako wewe kwa kuzifanya ambazo mimi ziko na changamoto kubwa sana lakini pia zilikupeleka au umezifurahia, best content ambazo ushawahi kufanya.
Okay. Ipo video yangu moja nilikuwa nalia nalalamika mama yangu ameuziwa kiredio kwa shilingi 200,000 Kariakoo. Ile ni best content na ilienda mbali zaidi. Lakini pia content nyingine ni ninavyokuwa nina content zote ambazo nakuwa naongelea mpira, pia hizo zote ni best content na zigroup kwenye kundi moja. Lakini pia best content nyingine ni content yote ile nikimzungumzia tu X yoyote nikitengeneza yoyote inayozungumzia X inakuwa ni the best sana.
Kuna mimi content mbili ambazo nazikubali kutoka kwako. Content ile uliwaambiaga washabiki wa Yanga tunaenda kuwashona Al Hilal Waarabu wa mchongo. Ile mimi ile content nilikubali, na pia content ya mwisho uliofanya sijui ni juzi sijui jana, ile uliwaambia watu chuma sitaki kuoa ile.
Ile sio ya, unajua wanawake bwana wengi sana mjini hawataki kujishughulisha, wanafikiri ndoa ndo ajira. Sasa inabidi wachangamke, watafute maisha, dunia ishachanganya. Mimi swala kuoa hapana, hapana, yani hapana kwanza.
Kula maisha tu.
Yani hapa ni kula maisha.
Kwenye jambo la leo tumeona Mr. Mwanya akatuandalia baadhi ya wasanii watakuwepo hapa. Je, watakuwepo kama kina Mario, Chino, Dayo, Dulla Makabila? Tumeona ni baadhi ya watu ambao wako kwenye cover ya kuja kuperform siku ya leo, ku celebrate na Mr. Mwanya.
Yes, nimekuwa nikishirikiana na wasanii, nimekuwa nikishirikiana na watu wengi sana na kwa nyakati tofauti nimeonyesha kuwa support sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kama walivyoahidi, maana zile posters zote mpaka zinapanda kwenye mtandao wangu wa kijamii, muhusika amethibitisha kwamba atakuwepo. Kwa hiyo tutegemee kama wasipohudhuria au kama kukawa kuna surprise, yote katika yote ni katika usiku wa Mr. Mwanya.
Hivi ulizani kama mmeconfirm hivyo afu wasipohudhuria wewe kwako utafeel vipi?
Kibinadamu nitajisikia vibaya, though kuna excuse na vitu kama hivyo, ila tuone.
Kwa hiyo tumwombee Mario aweze kufika hapa kabla Mr. Mwanya hajajisikia vibaya.
Sio Mario tu, watu wote ambao wame confirm kwangu kwamba watakuwepo, mimi naomba tu wawepo ili basi tukio langu liweze kwenda poa, lakini pia mimi mwenyewe nijisikie faraja sana sehemu ya jitihada zangu kwao, nione kabisa kwamba wana support na wanaelewa nini nafanya.
Okay, makomedian mmekuwa ni watu ambao kutengeneza content sehemu yoyote mahali popote. Hebu tupe content moja tu, tutungie kichekesho kimoja hapa nasi tuweze kucelebrate kidogo.
Umetisha.
Okay, ambao mlisema kwamba sina muonekano wa kuoa ndio huu hapa. Sasa mimi natafuta mwanamke yote ambaye ni bikra ili niweze kumkabidhi huu moyo. Kama unajua wewe ni bikra, naomba unitafute.
Asiye bikra.
Usinitafute, na kwa haina haja tena.
Kwa nini
Mimi siwezi kuchukua li mtu limeshashindikana huko na kwa nipo kwenye
mpaka hapo ushakutana na mabikra wangapi?
mpaka sasa. Namshukuru Mungu mimi ni kijana mwenye bahati ya kukutana na mabikra wengi. Mpaka sasa nimekutana na mabikra 13.
13.
Mwanya, ile tembea ulipata wapi ile tembea yako ile?
Ni katika bunifu, katika ubunifu ya. Unajua wanatafuta kitu cha tofauti. Unajua game la ushindani linahitaji mtu ambaye yuko tofauti. Ukiwa tofauti ni rahisi watu kukufahamu. Kwa hiyo ni katika ubunifu tu.
Ya Charlie Chaplin.
Hapana, hapana, sijamweka Charlie Chaplin. Mimi mtu ambaye namtizama sana ni William Last Kim South Africa. Hiyo ndio role model wangu. Kwenye kutembea ilikuja tu yes, nikaona yes, watu wana comment, wanapenda, nikaona fresh.
Kwenye ubunifu wa leo tungetegemea Mwanya anaingia na singlet, watu waweze kufurahi zaidi.
Baridi sasa, baridi. Alafu pia unaogopa baridi.
Unaogopa baridi? Wauni?
Weekend yako ile nzuri ulitoaga wapi ile?
Ya, usingende ile na yenyewe huko huko katika kutafuta mavazi nikaona inafaa sana kwenye content zangu.
Okay, Mr. Mwanya, mimi naomba nikutakie heri ya
Basi
Siku ya kuzaliwa.
siku ya kuzaliwa.
shukrani sana, nashukuru sana kwa support. Nashukuru sana mmenisupport waandishi wa habari.
Tukaenjoy ndani mwendo wa kunywa na tule keki.
Yes, to enjoy.
Okay, big up sana kwa time yako.
Shukrani. Na mke wangu wanamalizia masuala ya saluni na urembo na vitu kama hivyo.
Mwanya, umetuacha njia panda kidogo. Umesema huyu ni mdogo wako. Ushakuwa Zalilisa na Haji Manara kuitana dada na kaka. Hatuelewi.
Nisikilize mimi.
Mbona mnaoneana aibu kama ni mdogo wako?
Hebu waambie, hebu waambie.
Hamna, ni kakaangu.
Kaka yako wewe, hatua mwisho umetoka
Wewe mke wangu anakuja wewe. Yaani utamsababisha huo matatizo.
Hebu kumbatianeni kwanza tuone.
Watamtafuta. Huyu ni mdogo wangu, siwezi kumkumbatia. Ni mdogo wangu. Papa girl mdogo.
Kwa taarifa alizozitoa bibie kipindi cha nyuma hapo zilikuwa za uongo.
Taarifa gani?
Yeah, ni uongo.
Ametuambia, ametupa na sifa kabisa alizokupendea wewe.
Hebu achane hizo eti.
Sure.
Eh?
Au ulikuwa hujampanga bado?
Sio kumpanga, mke wangu anakuja mtamuona.
Hapana. Mr. Mwanya huyu bwana katuambia huyu ndo shemeji.
Hapana.
Msitukatalie.
Hapana, ni mdogo wangu. Mnamkosea sana.
No, no, no.
Mnamkosea. Yaani mnavyosema hayo maneno, maana yake tunashare kitanda, mnamkosea.
Kakubali mwenyewe. Mr. Mwanya, toa neno lolote kutoka kwa huyu binti.
Alafu pia mimi mnanikosea.
Character
Nampenda mdogo wangu. Nampenda sana mdogo wangu Papa Girl tajiri ana bambe.
yeye kasema akakupendea macho Mr.
Hey, mtaondoka sasa.
Mwanya.
Maana kama unanikosea sasa.
Hapana, no. Mnatupa majibu ambayo yako difference kidogo.
Naomba uishe tu hapa, ni mdogo wangu.
Mdogo wako kweli? Yaani na jicho lote hilo kubwa Mr. Mwanya unaniambia mdogo wako kweli?
Mdogo wangu, ishi hapa.
Mimi naumia kwa sababu ametoka,
Unaumia nini wewe, mbona unaharibu mambo?
hapana, ametoka kuniambia wewe ndo huyu ndo official BJ girl. Alafu sasa hivi unatuambia tena mdogo wako imekaje?
Bidegelo anakuja, Bidegelo anakuja.
Ndugu wenu ukoje?
Mashabiki bado wanabaki na.
Eh?
Ndugu wenu ukoje?
Eh?
Ndugu wenu ukoje?
Unajua kuna watu hatukuzaliwa nao lakini ndio ndugu zetu wa ukubwani, marafiki zetu wa ukubwani. Kwa hivyo
Alafu kingine umetuambia katoka Mwanza. Huyu katuambia kachanganya hadi asili ya Uarabu, Mr. Mwanya.
katokea Mwanza, Uarabu ni huko huko lakini katokea Mwanza. Makazi yake ni Mwanza.
Mr. Mwanya.
Iko hivyo.
Mr.
Basi mimi asanteni, asanteni sana.
Mwanya.
Shukrani.